Nikamuuliza customer, kwani unaingia? Akasema nataka pesa. Nikauliza madam, mbona umeketi na anakufikia? He, madam tu anamwangalia. Nikamuuliza customer, kwani usikii hufai kupita hiyo mlango? All of a sudden nikamwambia huyu si mteja. Si ndio aliharakisha akamfikia akamshika. Mimi nikatoka nje nikaenda kwa hoteli. Nikamwambia si mkuja na Njoki ameshikwa. He, hakuna mtu akanisikia. Mimi nikatoka nje nikascream. Si ndio wateja wamekuja sasa kumuokoa. Mimi sijui ni nini hiyo all of a sudden alitoa, lakini alikuwa na suitcase ilikuwa hapa juu. I guess saa hiyo sasa alimfikia akamshika, nikamwambia he, na kweli huyu si customer. Si ndio madamu akaniambia niokoeni sasa, akaanza kuscream. Mimi si ndio sasa nilitoka kuita watu wakuja wamsaidie.
Juu sasa vile huyu alitoka nje akakuja kwa hoteli akasema, "Kujeni msaidie Njoki." So I was among the first people kukuja. Sasa kukuja kuingia, the guy ako na hiyo sasa hiyo bunduki ya okay by then tulikuwa tunaona ni bunduki ya ukweli juu inakaa bunduki. Then when he pointed kuna sauti ilitoa, si tukatoka nje. So kutoka nje ndio tukapiga duru sana sana, watu wametusaidia at least. Imekuwa ngumu, imekuwa ngumu.
Lakini umeona round one wamekuja wakati hao watu wakuja kumuokoa wamekuja, wakati round one wamekuja wakatoroka, wakakimbia, wakaingia tena wakakimbia.
Round one wakatoroka juu kila mtu anaona ni gani.
Mara ya tatu ndio wameweza sasa kumkamata. 50 and above.
50 and above juu ako na white hair.
Na alikuwa na mask, huwezi jua hata ni nani. Alikuwa na mask, huwezi jua hata ni nani.